Mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Mtwara, kwa majina naitwa Said Bakari, nakuta wa Bakari wa Mabano. Ni kwamba niko hapa mkoani Lindi kwa ajili ya kuangalia mechi ya kati ya Yanga na Namungo. Lengo ni kwamba kuhamasisha tu wananchi wa mkoa wa Mtwara waje kwa wingi kushangilia timu yao ya Yanga. Kwani kama mnavyofahamu, hiyo kauli yetu ndiyo tunafungua matawi mengi kwa ajili ya kushangilia Yanga. Na kwa mfano kama mnavyosikia taarifa kwamba sisi lengo ni mabadiliko. Mabadiliko maana yake ni nini? Kuwa na matawi mengi, kuwa na wananchi wengi. Na ndio maana kwamba mambo yetu yanakuwa mazuri. Na mimi nasema tu kwamba Namungo ni ndugu yetu, tunamfahamu, tunamlea. Lakini kwa leo, kwa hili hatuache nafasi. Ila kwa baadaye tutampa nafasi. Natamka tena, Namungo kwa hili hatuache nafasi. Kwa sababu nataka tuchukue ule ubingwa. Yeye uwezo kuchukua ubingwa haupo. Ila kwa leo hii aache nafasi, aache nafasi. Asitake kumkuta kama ilivyomkuta watu wengine. Huu mpira sio ile mama. Tumechukia, tunataka ushindi tu. Nasema Namungo aache nafasi. Naomba washabiki wote tujumuike, tushiriki, tuujaze uwanja wa Ilula. Asante.
Lengo letu si wananchi mwaka huu tuna jambo letu moja. Nadhani hilo linafahamika. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuipa support timu ya Ruvu Shooting. Sasa kwa mpira wanaocheza hawabahatishi. So mtani ajiandae vizuri, ajipange, naamini ubora wake, naamini ubora alionao kwa wachezaji wake alionao, lakini pia awaheshimu Ruvu Shooting kwa ajili ya kuweza kupata matokeo bora zaidi. Tofauti na hapo, tutatangaza ubingwa raundi ya kwanza, bado mechi za raundi ya pili tutatangaza ubingwa msimu huu. Hilo ndio lengo letu kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi ya leo ni muhimu sana kwake. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpa support pia.
Kwa jina Maulidi, natokea Dar es Salaam, ni mwanachama wa Yanga, Yanga Bomba Uhuru. Tumekuja kuangalia mechi ya Yanga kwa sababu ni mechi na Namungo, ni mechi ngumu. Tuko kwenye mkoa wa Lindi, Namungo wanatusumbuaga sana kwenye ligi, lakini tumejipanga. Tumejipanga kuja kutafuta ushindi na kuja kutafuta pointi 3.
Mwandishi wa habari.
Wewe unadhani mchezaji gani ambao kesho anaweza kuwapa matokeo kwa hiyo mechi?
Kwa sababu tuna kikosi kizuri na tumesajili, sisi hatuwezi kusema nani atatupa matokeo. Kazi ya mchezaji ni kucheza na kutoa matokeo. Na tuna mafuadi wazuri, tuna kama Mayele, tuna Makambo, tuna Aucho, tuna Bangala kama kiungo, tuna nani kama kiungo. Kwa hiyo mchezaji yoyote atakayefunga goli, sisi kwetu shida yetu ni pointi 3.